Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea habari ya yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Letu ni kukuletea yale yanaendelea kuripotiwa kwenye ardhi la Kongo. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni moja, hakuna njia mbadala. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kukujulisha ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kutangaziwa. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 8, mwezi ni wa Mei, mwaka ni 2025. Habari zetu tutazianzia huko kwenye ardhi ya Kongo ambapo mambo yanaendelea kudhorota kulingana na usalama mdogo unayoripotiwa katika maeneo tofauti humo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, haswa Nord Kivu, Sud Kivu. Lakini pia tuna habari zingine kutoka huko Kamina ambapo jeshi la FARDC ama vijana wa Kongo wameweza kuhitimu mafunzo ya kijeshi. Pia tutakuelekeza huko Minembwe ambapo kumeweza kuripotiwa mapambano. Uvira kunaripotiwa mapambano. Katokota leo hii mapambano ni makali zaidi. Jeshi la Yakutumba linaendelea kupanda milima ya huko Bibokoboko, hapo ni katika tarafa la Fizi. Lengo lao ni lipi? Makanaki ameoneka kwenye mitandao ya kijamii akiwa ameshtuliwa risasi na akivaa uchi vile alivyozaliwa. Kalemi mafuriko yaendelea kuwa mengi. Na pia Willy Ngoma huko Bukavu wasema hawatoki Bukavu, Goma na maeneo mengine waliyoyadhibiti. Hayo yote ndiyo tumekuandalia na mengine mengi ambayo tumekuandalia. Hacha moja kwa moja tuingie kwenye taarifa ambazo tumekuandalia. Kama ilivyotangazwa na ilivyoonyeshwa kwenye runinga na redio ya kwamba jeshi ama vijana wa Kikongo wameweza kuhitimu katika mafunzo ya kijeshi huko Kamina, ambapo Chef d'Etat General Major Mbanza Mwamba akipokelewa kwa kukamilisha mafunzo hayo na kutoa neno kwa wanafunzi ambao walikuwa wamehitimu kijeshi, alipokaribishwa na Jenerali Muhima Dieudonné huko Kamina ambaye anayeongozwa base militaire ya Kamina. Vijana waliohitimu ni vijana 7731. Hao wote wamehitimu mafunzo ya kijeshi. Katika neno lake kwa kutamatisha mafunzo hayo, Chef d'Etat General Major Mbanza Mwamba ameweza kutangazia wanafunzi hao. Alianza akiwapongeza kwa kuwa wameweza kujitolea kwa wingi na kufanya mafunzo ili waendelee kulinda nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wananchi pia na mali yao. Katika maneno yake, Bwana Chef d'Etat General Major Mbanza Mwamba ameweza kusema ya kwamba akiwapongeza wanafunzi hawa ama majeshi hawa ambao wamehitimu huko Kamina. Amewaambia jambo la kwanza kwa mwanajeshi ni kuwa na discipline. Hiyo ndiyo amerudilia sana akiwaambia mumehitimu, lakini ile kitu ambayo tunahitaji ni ili muweze kuwa na discipline.
Jambo lingine ambayo General Chef d'Etat General Major Mbanza Mwamba ametangaza ama amewahimiza hawa wanajeshi ambao wamehitimu, amewaambia kwamba wasiwe na ukabila wowote. Amewaambia kwamba lazima wapigane na yule yeyote ambaye ataweza kuleta ukabila ama ukabila wowote unaweza patikana. Na tukitoka huko Kamina, hacha turudi huku katika Nord Kivu, huko katika maeneo ya Walikale. Societe Civile ya Walikale inatangaza ya kwamba inatangazia FARDC na wazalendo kuwa macho. Imeambia ya kwamba jeshi la M23 wanaendelea kuleta wanajeshi wengi katika maeneo yaliyo huko karibu na mji wa Walikale. Wametoa onyo kwa wazalendo na FARDC wakiwaambia kwamba wawe macho muda kwa muda. Dalili zinaonyesha kwamba kikosi hiki cha M23 kinaendelea kutoa ama kuongezea wanajeshi wengi na vifaa huko, ambapo Societe Civile imesema ya kwamba katika Groupement Kisimba, maeneo ya Kalembe, Mbeti, secteur de Kabinda, jeshi hili la M23 laendelea kuwaongezea wanajeshi wengi huko maeneo hayo ya Kalembi. Na tukitoka huko Nord Kivu, acha tuelekee huko Sud Kivu ambapo tutaanzia habari zetu huko Sud Kivu katika tarafa la Uvira. Uvira kumeripotiwa risasi jana usiku, na risasi hizo ilikuwa ni risasi ambapo wanaendelea kupigana jeshi la FARDC na wazalendo. Kilichosababisha mapambano hayo ambayo yameripotiwa jana usiku hapo Uvira, jeshi la FARDC lilikuwa linataka kuyakaba ama kuyadhibiti maeneo ya wazalendo huko kwenye milima ya Uvira, lakini wazalendo wakasema ya kwamba hawawezi kuwapea maeneo hayo, wakiwashutumu wanajeshi wa FARDC kujiunga ama kufanya na jeshi la M23. Hiyo sasa ndiyo imeweza kuwa chanzo cha vita na risasi hizo ambazo zimeripotiwa, ambayo ni mapambano makali yameripotiwa kati ya wazalendo na jeshi la FARDC. Katokota leo hii asubuhi kumeripotiwa mapambano makali zaidi kati ya jeshi la M23 na kundi la jeshi la wazalendo FARDC pamoja na jeshi la Burundi. Ni mapambano makali ambayo yameweza kuripotiwa maeneo haya ya Katokota. Katika habari zingine, tukielekea huko kwenye tarafa la Fizi, jeshi la Amuri ya Kutumba linapanda milima likielekea Bibokoboko, na lengo lao ni ili waweze kushambulia raia wa Kinyamulenge ambao wanapatikana katika maeneo hayo ya Bibokoboko yanayojulikana kama Bubembe. Jeshi hili la Yakutumba limepanda kupitia njia tatu. Jeshi la kwanza limepitia njia ya Rueba, wengine wakapitia njia ya Rusenda, wengine wakapitia njia ya Shangi, na wanataka waende waweke eneo zao ama defense zao maeneo yanayojulikana kama Kagugu na Mgorore. Lengo ni ili waweze kuwashambulia Wanyamulenge wanaopatikana katika maeneo haya. Tukiwa katika tarafa la Fizi huko Minembwe, jana kumeripotiwa mapambano makali ambapo Fanyika katika maeneo yaliyo karibu na mji wa Minembwe yanayojulikana kama Nyaruhinga, walipopambana jana, ambapo jeshi la Wazalendo FARDC FDLR ndio waliweza kushambulia kundi la M23 Twirwaneho linalopatikana katika maeneo hayo. Baada ya vita vikali ama mapambano makali, jeshi la Wazalendo FARDC limerudishwa nyuma. Leo hii habari tunazo kutoka huko zinasema ya kwamba wanajeshi wa FARDC, FDLR na Wazalendo wameweza kurudi. Lengo lilikuwa ni ili waweze kuchukua miili ya wanajeshi wao walikuwa wamebaki hapo kwenye uwanja wa mapambano, lakini waliporudi wakapatana na jeshi la Twirwaneho, ndiposa mapambano yakaanza tena hapo, milipuko mikali. Na baada ya mapambano ya masaa mengi, jeshi la Wazalendo FARDC wameweza kurudi nyuma, lakini hawako mbali na maeneo hayo ya Mkoko na Nyaruhinga. Kalemi kumeweza kuripotiwa mvua mingi ambayo imesababisha mafuriko mengi mjini humo Kalemi. Tukirudi huku Bukavu, habari zinasema ya kwamba kama vile ilivyotangazwa na Willy Ngoma, msemaji wa kijeshi wa jeshi la M23, ametangaza akisema ya kwamba jeshi lao la AFC M23 Twirwaneho hawana fikira yoyote ya kuachilia maeneo waliyoyadhibiti, mkiwemo mji wa Goma, mji wa Bukavu na maeneo mengi. Amesema ya kwamba wataishi maeneo hayo hadi Yesu atakaporudi kuwachukua. Habari zetu acha tuzitamatishie huko Kalehe ambapo kumeweza kuripotiwa ya kwamba wazalendo ama maimai wengi wajiunga na jeshi la AFC. Na hapa ndipo nitatamatishia yale nilikuwa nimekuandalia jioni ya leo, lakini nikikuambia usiende mbali, kaa karibu na ili tunapoleta taarifa uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, mchana, jioni. Asante sana na kutakia kila laheri mahali popote ulipo. Asante.